Chama chochote cha siasa chenye dhamira ya kushika dola kitawajali na kuwashika mkono wananchi wake, hasa wakati wa majanga, wakati wa maafa. Nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wa Rufiji kushukuru sana Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu hodari, jasiri, lakini pia mchapakazi sana, ambaye amekuja hapa yeye mwenyewe na timu ya viongozi akiwepo katibu wa Umoja wa Vijana kwa kuwajali wananchi. Na hii ndio dhamira ya chama chochote chenye dhamira ya kushika dola. Wananchi ambao wako kwenye maafa na majanga hawahitaji maneno ya kejeli, maneno ya chuki, kwa sababu wao wako kwenye shida. Wanachosubiri ni kusaidiwa. Na sisi kama wananchi kwa niaba yao tunamshukuru sana mwenyekiti wetu kawaida kwa kazi kubwa na kazi nzuri hii ambao wao wamekuja moja kwa moja, wamekuja na chakula ambacho kitakwenda kuwafaa wananchi walio kwenye maafa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Rufiji, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Pwani, nikiwa kama mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa mkoa wetu wa Pwani, tunashukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa hii ambayo mmefanya, hasa Umoja wa Vijana kwa kazi kubwa hii ambayo mmefanya. Labda niseme tu sisi kama serikali, niongee kama sasa serikali, tunatambua changamoto hii ya mafuriko ni ya muda mrefu. Ilianza toka miaka ya 67 na Watanzania ni vyema wakakumbuka mwaka 72 Baba wa Taifa alikuja hapa akiwa na makamu wa pili wa rais ndugu Rashid Mfaume Kawawa. Walikuja hapa Rufiji kwa sababu ya mafuriko makubwa yaliyotokea miaka 67 na mwaka 72. Na hali hiyo ilipelekea wakati huo chama cha TANU kiliitisha mkutano wa dharura wa halmashauri kuu na mwenyekiti akiwa ni Baba wa Taifa mwenyewe, na wakatangaza hali ya dharura katika eneo la Rufiji mwaka 72. Kwa hiyo Watanzania lazima wakumbuke kwamba hata kuimbwa kwa nyimbo ya Mbaraka Mwinshehe akitoa pole kwa wananchi wa Rufiji ni kwa sababu ya maelekezo ya katibu wa itikadi wakati huo aliyekuwa anajulikana kama Diwani Rajab Diwani, akiwa yeye na msaidizi wake, na nyimbo hiyo ilitungwa na Captain Ligola mwaka 72, na ndipo ilipotungwa nyimbo hiyo kuhamasisha na kuwatia moyo wananchi wa Rufiji ambao walikumbwa na mafuriko wakati huo. Kwa hiyo tatizo na janga la mafuriko Rufiji ni la muda mrefu na ni la kihistoria. Halijaanza leo kwa sababu nyingine yoyote ambayo watu ambao wasiojielewa wakatoa sababu ambazo hazina msingi. Na sisi wa Rufiji tunajua, Mrufiji aliyezaliwa Rufiji, Mrufiji aliyeelewa Rufiji anajua madhara ya mafuriko Rufiji ni ya muda mrefu. Na sisi ndani ya serikali tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mafuriko haya, majanga ya mafuriko haya tunakwenda kuyadhibiti. Nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tayari amekwisha weka mipango ya muda mfupi na tayari amekwisha weka mipango ya muda mrefu kwenda kumaliza janga la mafuriko. Mipango ya muda mfupi kwanza ni kwenda kuwaokoa wananchi ambao wamekumbwa na majanga haya, kuhakikisha kwamba wanabaki salama. Na nichukue fursa hii kupongeza mkoa, mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Nichukue fursa hii kumpongeza mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Rufiji. Katika miaka yote ambapo Rufiji tumekumbwa na mafuriko, nazungumza miaka 52 iliyopita, huu ndio mwaka pekee ambapo wananchi hawajaathirika sana kwa vifo kama miaka iliyopita. Kwa hiyo niwashukuru sana uongozi wa wilaya na uongozi wa mkoa. Lakini pia hiyo ni mipango ya muda mfupi. Mipango ya muda mrefu ya serikali, rais wetu tayari amekwisha toa fedha takriban bilioni 35 ambazo zinakwenda kujenga mabwawa ambayo yatatumika kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji katika kata ya Ngorongo. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunakwenda kujenga mabwawa makubwa katika kata ya Ngorongo, tarafa ya Mkongo. Mabwawa haya makubwa yatakwenda kumaliza tatizo la mafuriko Rufiji. Lakini Mheshimiwa Rais hakuiangalia tu Rufiji peke yake. Amekwenda pia katika wilaya ya Kibiti ambako katika kata eneo la Kitunda tunakwenda kujenga pia bwawa kubwa ambalo litakwenda kudhibiti mafuriko katika eneo pia la Kibiti. Kwa hiyo Rufiji na Kibiti, rais wetu ambaye yeye tunasema ni rais wa wanyonge, ni rais ambaye ni kimbilio la wananchi wa kawaida kabisa. Tunamshukuru sana kwa sababu yeye ameangalia miaka 52 ya mafuriko, yeye amekuja na suluhisho la kwenda kumaliza mafuriko ambayo yamekuwa akitukumba toka nyakati za serikali ya awamu ya kwanza. Rais wetu ametoa fedha kwa Rufiji, ametoa zaidi ya bilioni 35, hali kadhalika kwa Kibiti anakwenda kutoa fedha kama hiyo, ambapo tunakwenda kujenga mabwawa makubwa kabisa. Mabwawa haya yanakwenda kutumika kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Kilimo cha umwagiliaji maana yake ni kwamba mafuriko ya Rufiji sasa pengine yanaweza kwenda kuwa historia kukamilika kwa mabwawa haya. Kwa hiyo tunamshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tunamshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake na fikra zake kwenda kumaliza tatizo na janga hili la mafuriko. Lakini kipekee nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana Ndugu Kawaida, Comrade Kawaida, tunakushukuru sana. Tunakushukuru wewe na uongozi mzima wa Umoja wa Vijana kwa kazi kubwa na kazi nzuri hii. Na nirejee kwa kusema Warufiji hawataki bla bla. Ukija hapa uje uwashike mkono wananchi wa Rufiji, kwa sababu wako kwenye majanga ambayo kwa miaka zaidi ya 50 wamekuwa wakikumbana nayo. Hatuhitaji maneno, tunataka vitendo, na vitendo hivyo vimejibiwa na Umoja wa Vijana. Kwa hiyo tunashukuru sana Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kuwajali na kuwaangalia wananchi wetu wa Rufiji. Naomba nikuthibitishie mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, kwa niaba ya wananchi wa Rufiji nikuthibitishie chakula hiki kitakwenda kata zote 12. Kata zote 12. Kuanzia kata ya Mwaseni, kata ya Kipugira, kata ya Ngorongo, kata ya Mkongo, kata ya Ikwiriri, kata ya Mgomba, kata ya Umwe, itakwenda kata ya Chemchem na kata ya Utete. Tarafa ya Mkongo, tarafa ya Ikwiriri pamoja na tarafa ya Muhoro. Kote watakwenda kupata mizigo hii ya chakula ambayo umetuletea. Tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi. Asanteni sana Umoja wa Vijana kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana ambayo mmeifanya. Kiongozi bora ni kiongozi anayewajali wananchi wake. Si kiongozi anayekuja kulalamika. Kiongozi anayewashika mkono wananchi wake. Siku kadhaa zilizopita niliahidi kwamba kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo uongozi wa wilaya chini ya mkuu wa wilaya Meja Gowele wamefanya kwa wilaya yetu ya Rufiji kuhakikisha kwamba wanawaondoa wananchi walio katika maeneo ya kuathirika na kuwaweka maeneo salama. Nikawaahidi wananchi kwa kuwa eneo kubwa la Rufiji limekumbwa na mafuriko kutokana na mvua kubwa zinazonyesha maeneo ya kaskazini na maeneo ya kusini. Tukawaahidi wananchi kwa kuwa wananchi walilima sana. Niliahidi mimi mwenyewe kama mbunge wa wananchi kupitia mshahara wangu ambao wananchi hawa ndio wanaonilipa mshahara huu, niliahidi kutoa shilingi milioni 40. Nilivyokwenda Dar es Salaam nikajipanga zaidi, nikaona nije nitoe milioni 50. Kwa hiyo nakabidhi sasa hivi takriban shilingi milioni 50 kwa ajili ya wananchi. Fedha hizi ziende kwa wananchi na mkabidhi mkuu wa wilaya ili fedha hizi ziende kununua mbegu baada ya madhara ya mafuriko kumalizika. Mengine itakayoingia tutatumia michango hii kwenda kununua mbegu. Lakini tunatambua serikali kupitia Wizara ya Kilimo nayo inajipanga kutuletea mbegu mbalimbali. Waziri wa Kilimo ndugu yangu Bashe atakuja hapa pia Rufiji kuweza kuzungumza na wananchi na kuona ni namna gani Chama cha Mapinduzi kitajibu maswali ya baadhi ya watu ambao pengine walitaka kusikia chama kinavyosema. Asante sana Mheshimiwa DC.
Mchengerwa oye!
Nashukuru sana.